Sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunazidi tu na mdahalo wetu wa msasa wa siasa kuhusiana na ahadi zinazotolewa na wanasiasa pamoja na ile bajeti iliyosomwa wiki iliyopita, makadirio ya bajeti yaliyosomwa wiki iliyopita na Waziri wa Fedha Ukur Yatani. Hebu sasa tusikize maoni ya wananchi kutoka kaunti ya Kirinyaga.
Ahadi ambazo huwa zinatolewa na wanasiasa kwangu nasema hazitimiangi. Sababu moja ni hao wanasiasa wanatumianga kitu inaitangwa strategic plan ya ku make sure wale wapigaji kura ambao wanaenda kuwapigia kura watakuwa hawana kitu wakati wa siasa. Na ndio maana kila mwanasiasa akichaguliwa aendanga anajificha for 4 years. Then mwaka wa tano anajitokeza kukuja kuitisha kura. Ana make sure kwamba wale watu ambao walimchagua hawana pesa kwa mfuko, wako na shinda, ili akuja wapangishe line awape mia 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 ili waweze kumchagua. Lakini hakuna ahadi ambazo hata moja ambazo huwa wanapeana huwa zinatimia.
Kama wakati kama huu tulikuwa na mashinda ya sisi kama hii sekta ya bodaboda, tulikuwa na mashida ya bodaboda na hatukuona mwanasiasa hata mmoja akifanya hiyo, akiingilia maneno. Hapana, sisi tulijisaidia sisi wenyewe. Kwa hivyo mimi sionangi kuwa tunaelekea mwelekeo wetu kwa wanasiasa. Kama saa hii tunafinyika mambo ya mafuta, hakuna mwenye amejitokeza kututetea mambo ya mafuta. Ni sisi tunaumia na bado familia zetu zinatugojea.
Wanasiasa kulingana na vile uwanga wanatuelezea, maybe mtu akichaguliwa zile ahadi atazofanya inakuanga ngumu sana kutimiza, manake ukiangalia sana watu wengi hutumia pesa mingi sana sana sana. Sasa wakati amechaguliwa, kitu cha kwanza chenye uwanga anafanya kwanza ni kurudisha pesa zenye ametumia. Sasa unapata ile mambo ambayo ametuelezea atatufanyia, unapata kwamba ni kidogo sana uwanga anafanya.
Ahadi za wanasiasa hazitimiki. Wakati ile mtu anataka kiti au kitu ingine, ndio mnaanza kuona mtu ameanza kufanya kazi. Mtu atakuja atueleze, tuvotie, nitafanya hivi na hivi, na wafanyi.
Naam, ni wakazi wa Kirinyaga hapo. Lakini Nimrod, kuna swali moja ningependa labda wageni kama wanaweza kulizamia. Kuna hii ahadi ambayo ilitolewa mwaka wa 2002 na Rais mstaafu Mwai Kibaki. Alisema katika siku za kwanza 100 atahakikisha kwamba kila mwanafunzi wa shule ya msingi atakwenda shule bure. Na hilo ni jambo ambalo tuliona linafanyika. Je, hao wanaotoa ahadi hizi wanaweza kufanya nini ili kuhakikisha hizi ahadi wanazotoa tutaona zikitekelezwa mara moja jinsi Rais mstaafu Mwai Kibaki alivyofanya?
Kuna uwezekano wa kutimiza. Wacha nieleze mambo matatu. Kwanza, wakati ule wa Kibaki tulikuwa na ufadhili mwingi ambao ulikuwa umetoka kwa mataifa ya nje. Kwa hivyo hata kama serikali iliyokuwa hapo awali ya Moi ilikuwa haijatengea pesa ile kwa kazi ile, serikali mpya ilipata pesa kutoka nje na ufadhili ule ukasaidia kufanya hiyo kazi. Pili ni kwamba kuna kitu tunaita supplementary budget ambayo unaweza kufanya mabadiliko kidogo kwa bajeti, lakini ukumbuke ya kwamba supplementary budget haina finance bill tena uje uiweke kwa bunge tena, haina sijui allocation bill uilete bunge. Ni kidogo tu, uko na nafasi kidogo ya kufanya marekebisho. Na tatu, pia nakumbuka kwamba ndio Kibaki alitimiza ahadi ile, lakini it was not within 100 days. Ilikuwa imechelewa kidogo, maanake ilibidi ya kwamba lazima waweke mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba imefanyika.
Umezungumzia swala la kuwepo kwa wafadhili wakati huu ambao wengi walisaidia sana katika chumi za nchi ama mataifa ambayo ndio yanakuwa kama vile Kenya. Safari hii hali ni tofauti. Bila shaka bara Ulaya mataifa yana matatizo mengi. Kuna masuala ya immigration, immigrants wengi wako kule, matatizo ya kiuchumi kutokana na athari za corona na kadhalika. Sasa hivi kwa bahati mbaya hatuna fursa hiyo. Kwa hivyo lazima ahadi zile ambazo zinatolewa na wanasiasa ziwe ni ahadi ambazo zitatimizwa kulingana na makadirio ama fedha tumeweza kukusanya kama Wakenya. Je, hilo litatimia ama haliwezi kutimia? Na ikiwa itabidi basi hawa wanasiasa waweze kutafuta pesa nyingine, athari yake kwa mwananchi itakuwa moja kwa moja, itakuwa nzuri ama itakuwa zaidi?
Kwangu naona kwamba Yule ambaye atachukua hatamu za uongozi kama ambavyo ndugu yangu amesema na ndugu Tony, atakuwa na kazi ngumu sana, kwa sababu atakuwa anajaribu kuhakikisha kwamba mwananchi haathiriki zaidi. Wakati ule ule atakuwa na ahadi ambazo angependa hela ziwepo nyingi ili aweze kutimiza.
Naam. Isitoshe nafikiri sasa hii kutakuwa na ushindani, maana kila mmoja atakuwa anasema ikiwa Rais Uhuru Kenyatta alisimamia ujenzi wa barabara kama ilivyokuwa na Rais Kibaki wakati huo akitengeza reli, hawa nao walipoingia hamu yao kubwa ikawa na sisi tufanye mradi mkubwa ambao tukiwacha jina letu litasifika. Atakayeingia pia atakuwa anataka kufanya mradi mkubwa kama ule. Linganisha masuala hayo kwamba lazima uinue maisha ya mwananchi wa kawaida na uhakikishe kwamba miradi yako pia inakamilika.
Ndio sababu nimesema kwamba watakaoingia, kiongozi yoyote ambaye atakayeingia, rais wa Kenya kwa mfano, atakuwa na kazi ngumu, kwa sababu atakuwa anajaribu kuweka kwenye wastani, ratili mambo hayo mawili, kuhakikisha kwamba hali ya kiuchumi ni nzuri kwa mwananchi wa kawaida, ili hela kama wanavyosema hawa kutoka Kirinyaga ziweze kupatikana mfukoni. Kwa sasa hali ni ngumu, bei ya bidhaa imepanda, bei ya mafuta imepanda, kwa hiyo inamaanisha kwamba gharama kwa jumla imekwenda juu. Kwa hiyo atakuja kuhakikisha yeye kwamba bei ya bidhaa inashuka, bei ya mafuta ambayo yeye mwenyewe hasimamii, atatafuta hela ili kuhakikisha kwamba hela zile ambazo ndizo ambazo mwananchi anatakikana kununua kwa mafuta ameingilia kati ili bei ile iweze kushuka. Hiyo ina maana gani? Gharama ya serikali yenyewe itakwenda juu sana kwa upande mmoja, kwa sababu ya kujaribu kudhibiti hali ya mwananchi wa kawaida.
Bila shaka.
Kwa upande mwingine, kama ambavyo umesema, atakuwa na miradi mikubwa, kwa sababu kila kiongozi anataka kujulikana kwa sifa fulani. Ameleta reli, amefanya barabara, amefanya viwanja vikubwa vikubwa Kasarani na kadhalika. Sasa kwa upande huu mwingine atahitaji hela nyingi sana, na hizo hela kwa sababu kwa sasa hazionekani kwamba zinaweza kupatikana nchini kwa muda mfupi kama huu ambao tunaona wakisema baada ya siku 30, baada ya miezi miwili, itakuwa vigumu sana, kwa sababu itabidi waombe nchini aombe kwingineko. Wakiomba nchini au kwingineko, ina maana gani? Ina maana kwamba itahitajika waweze kulipa. Kumbuka sasa hivi Kenya ina tatizo kubwa la madeni. Sasa ikizidi, mwanauchumi yuko hapa atakwambia kwamba itabidi serikali ilipie zaidi gharama za mikopo hiyo. Ikilipa zaidi, hela zitatoka wapi? Mara nyingi nchini Kenya, kwa sababu ya uchumi wetu ulivyo, tunatumia hela ambazo wananchi wanalipa kama ushuru. Itamaanisha kwamba kupandisha ushuru. Kupandisha ushuru kunamaanisha kwamba bei ya bidhaa tena itapanda. Kwa hivyo ndivyo nasema kwamba yule ambaye atachukua hatamu atakuwa na kazi ngumu ya kuhakikisha kwamba mambo haya mawili, hali ya kiuchumi ambayo itakuwa bora zaidi, ambayo itamrahisishia Mkenya wa kawaida hali yake, kwa upande huu mwingine sifa za serikali yake kwa sababu ya yale ambayo anafanya.
Na ikiwa tunazungumza kinaga ubaga, ni vigumu kusawazisha hali kwamba mwananchi ajisikie yuko sawa na miradi ya maendeleo lazima mmoja afinyike.
Ni hali ngumu, ni hali ngumu. Lakini kama nilivyosema,
Ikiwa utajali sana wananchi, basi nayo miradi lazima ipungue.
ndio tulisema kwamba, nafikiri mwanauchumi yuko hapa, mfumo mzima lazima uweze kubadilishwa.
Bila shaka. Zuia hapo hapo. Bwana Tony Mwite, tuko pamoja nawe, tunarejea hivi punde, tunakwenda mapumzikoni, tukirejea tutakuja kwako utuelezee zaidi kuhusu mfumo huo, halafu niendelee na maoni pia hapa studioni kutoka kwa wachanganuzi wetu. Usiondoke hapo ulipo mtazamaji, endelea kutazama.
Naam, tuko katika dakika za kumalizia malizia hapa kwenye msasa wa siasa. Hebu sasa tusikize wananchi wa Trans Nzoia wanasemaje kuhusiana na ahadi za wanasiasa na jinsi wataweza kuzitekeleza kupitia bajeti ama makadirio ya bajeti yaliyosomwa wiki iliyopita. Collins Shitiabayi yuko huko nao. Shitiabayi, hujambo? Tueleze labda kauli za wananchi eneo hilo ni zipi?
Mashirima, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, wengi wa wananchi wamekata tamaa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kutokana na baadhi ya wanasiasa kufeli kutimiza ahadi zao, haswa wakati huu ambapo bajeti imeweza kusomwa. Lakini singependa kuzungumza nao zaidi, wao wako hapa na wako wengi. Je, unadhani ahadi ambazo zinatolewa na wanasiasa zitatimia?
Hakuna ahadi ambazo sisi wanasiasa tumewazoea. Hakuna ahadi hata moja ambayo tunaamini kwamba watatimiza, kwa sababu wamechukua uongozi ni kuwa kama mali yao. So tunajua kwamba sisi tumeshazoea. Hakuna ahadi ambayo wanasiasa wanatimizia Wakenya, haswa hapa Trans Nzoia. Tunalia usiku na mchana, wanakuja wanatuambia mambo mingi, hatimaye mwisho ikifika hakuna kitu umetufanyia.
Majina na maoni yako.
Asante sana. Majina ni Lewis Ngige kutoka Trans Nzoia. Wanasiasa sisi kama vijana tumepoteza tamaa ya kupiga kura kwa sababu ahadi ambazo wanatoa ni ahadi za uongo. Yaani ahadi ambazo wanatoa ni za kuwapatia njia ya kuruka kufika mahali pale. So wakati huu tunasema viongozi ambao wanakuja kutuomba kura, tafadhali watimize ahadi zao, kwa sababu uongo wametuambia kwa muda mwingi, vitu ambavyo wanasema hawatimizi. Asante sana.
Zile ahadi ambazo zimetolewa kuhusu bajeti pia unaona zitatimia?
Hakuna kitu itatimia. Na kwa jina naitwa Labista Laki. Hakuna ahadi ambayo itatimia hapo, kwa sababu wanasiasa wanakuja kwetu kutafuta kazi, kwa sababu hao wenyewe wanakuja kujitajirisha. Naona kwamba bidhaa ya siku inapanda usiku na mchana, lakini mwenye ataingia anasema kwamba itashuka, lakini haishuki.
Majina, wewe maoni yako.
Majina ni Samuel Shibambo. Najua wametoa ahadi nyingi, lakini ningelipenda wayatimize. Hiyo tu, asanteni.
Asante. Kuna wengi sana wangependa kuchangia mada hii, lakini kwa sababu ya muda narejesha kwako Nimrod Taabu pale studioni.
Naam, asante sana Collins Shitiabayi akiwa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Nataka nipeleke usukani sasa kwa Tony Mwite ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, ni radhi, masuala ya kiuchumi na masuala ya bajeti. Yuko katika mji wa Laikipia, hususan kaunti ya Laikipia, mji wa Nanyuki. Tony, ulikuwa unatufafanulia zaidi kuhusu mfumo na najua umefanya kazi kwa karibu na baadhi ya vyama vya kisiasa. Kwanza kwa pengine kwa kifupi tueleze tu vyama vya kisiasa wakati vinapoangazia masuala ya kiuchumi na bajeti huwa vinaweka umuhimu katika masuala ya aina gani? Tuweze kufahamu kwa kifupi tu. Ndio tuweze kujua kama tunapewa ahadi tu ambazo ni hewa ama ni masuala ambayo yanaweza kufanikishwa.
Ya, asante sana. Mimi nilikuwa mshauri kwa ile manifesto ya chama ya KANU ambayo ilizinduliwa juzi juzi, na profesa hapo ndio alikuwa meneja, yeye ndio aliyeniajiri hiyo kazi. Najua hajasema hayo. Na ile
Hiyo ni siri ya ndani hiyo.
siri ya ndani. Na siku ya kwanza profesa alituambia hivi, hii manifesto na hii uchaguzi itakuwa kwa upande ya economy,
Naam.
na lazima tutatue na tuwe na mikakati ya kutatua shida ya economy.
Naam. Naam.
Hiyo ndio hiyo ndio kitu ya kwanza, hiyo ndio ilikuwa point ya kwanza ambayo tuliambiwa, tulikuwa wengi.
Naam.
Na tuliendelea, na kutoka hapo tukaangalia manifesto za chama zingine, chama hata za nchi zingine,
Naam. Naam.
tuliangalia ripoti nyingi ili tuweze kuja na hiyo sasa hiyo manifesto ambayo tulizindua.
Naam. Naam.
Na upande ya, nitakuambia mkakati moja ya chama ya KANU, ile maziwa fresh.
Naam. Naam.
Ukiwa kijana unakumbuka maziwa ya Nyayo. Sasa hii ni ile maziwa ya Nyayo, lakini sasa inaitwa maziwa fresh kwa sababu KANU inajiita KANU fresh.
Naam. Naam.
Kwa upande ya economy, hiyo mikakati ikianzishwa, kama sasa ile KANU itashika uongozi, italeta shilingi bilioni 2 kwa wakulima per year, kwa sababu ya kuzalisha maziwa.
Naam. Naam. Kuweza kuzalisha maziwa.
Sasa watoto wapate maziwa akiwa shuleni, watoto ambao kwa shule ya umma na wale wakulima ambao wanaweka ng'ombe.
Naam.
Hizo ni pesa 2 bilioni ambazo zitaweza kukuja kwa economy, kufikia mwananchi.
Kumfikia mwananchi. Hiyo inawezekana. Hiyo inawezekana, lakini hizo bilioni 2 zilikuwa zitoke wapi?
Pole network yapotea kidogo.
Naam. Lakini tunakusikia.
Na yes, na pia si wakulima peke yake, kuna wale sasa hiyo tunaita supply chain, kuna wale madereva ambao watafikisha hii pale, kuna factory, kuna zile products na chemicals zingine ambazo zitatumika kwa hiyo kazi. So ukitaka kuinua economy lazima una expand your economy, unatafuta mbinu na njia ambazo fedha zinaweza fikia watu wengi.
Naam.
So upande ya KANU ni kwa sababu tulisoma manifesto nyingi na tulikuwa tumepatiwa hiyo tunawezaje hiyo Hiyo the importance of the economy kwa election hii ambayo
Naam. Yeah. Naam.
Muhimu.
inakuja, tuliweza kuja na hiyo mikakati kama hayo.
Naam. Kwa kifupi tu, ikiwa ni sekta kama hiyo ya maziwa ambayo mko mmepania kuimarisha, je, ingepunguza bei ya maziwa kwa mwananchi na kwa kiwango gani?
Well, kwa saizi ile tulikuwa tunaangalia ni pesa mfukoni kwa mkulima, lakini kwa sector economy tukiangalia vile mahesabu huendelea, hiyo inamaanisha watu wengi wakiwa na pesa ya cost ya maziwa inaweza punguka
Naam. Kwa sababu pesa zinasambaa. Naam. Tony Mwite, asante sana.
kwa sababu pesa zinasambaa.
Tony Mwite, asante sana. Prof, pengine nije kwako wewe.
Naam.
Kwa sasa hivi wengi ambao wanakusanyika katika mikutano hii ya kisiasa utakuta ni watu ambao huwezi kusema hawaelewi masuala yanayoendelea uchumi humu nchini.
Naam.
Wanajua pale wanapolazimika kukaza ukanda, kujinyima ili kuweza kufaidika. Mbona unahisi kwamba pengine hawatumii hekima ama busara yao kuchambua masuala na ahadi ambazo zinatolewa na wanasiasa na kusema kwamba kwa kweli huyu anatuadaa, huyu anatuambia ukweli, ili waweze kufanya maamuzi ambayo kwa kweli yatawasaidia baada ya Agosti 9? Kwa kifupi.
Nafikiri kwamba mwanauchumi ambaye amekaa karibu nami hapa atakueleza kwamba masuala ya kiuchumi ni masuala ambayo hayaeleweki kwa urahisi. Kwa hiyo tunaposema kwamba kwa mfano mtu ambaye atasikiza mwanasiasa akisema, atasema hili linawezekana, hili haliwezekani, itakuwa vigumu. Kwa nini? Uchumi huwa ni mfumo mkubwa sana, na anaposema kwa mfano 6,000 nitaweza kuzipata hapa na hapa na hapa, atakuwa amekuambia sekta 2, 3, 4, unaona, na inawezekana.
Na inawezekana kuifanya kwa miaka mingapi?
Lakini sasa itaathiri kuwezekana huku kutaathiri sekta nyingine nyingi ngapi? Ndio sababu mwananchi wa kawaida na hata yule aliyesoma kwa mfano akianza kuchambua manifesto au ahadi, inakuwa ni vigumu sana kuketi chini na kusema kwamba hili linawezekana, hili haliwezekani. Sisi hapa tunaweza kwa sababu gani? Tunaangalia mfumo mzima na kusema hili mwishowe ukiongeza 1, 2, 3, inaweza kufika 10. Lakini ukiangalia kwa mfano kwa sekta moja ambayo kwa mfano alivyokuwa akiuliza dadangu hapa kuhusiana na elimu, hiyo ni sekta moja. Je, kuna sekta nyingine ambazo zitapigwa jeki ambazo zinaweza kusaidia sekta nyingine? Au sekta mbili, kwa mfano alivyokuwa akisema Tony, sekta ya maziwa ambayo watoto watapewa shuleni, itaboresha afya yao, na wale wakulima watapata faida kwa sababu ya kuyauza haya maziwa kwa serikali, na wale ambao wataelekeza maziwa haya katika maeneo mbalimbali nao wakapata faida, ajira na kadhalika na mambo.
Pata ajira.
Kwa hiyo ikaathiri uchumi mzima. Ni vigumu sana, na ndio sababu ni sera za serikali. Ni vigumu sana kwa mwananchi wa kawaida na kusema kwa kuketi kwa kutumia ahadi na kusema kwamba huyu anaweza, huyu hawezi, kwa sababu yale ambayo yanahusiana na mfumo huo mzima, kwa sababu kuna mengine ambayo tunayajua, lakini mengine yanahusiana na uhusiano na nchi nyingine. Kwa mfano masuala ya ukopaji, wananchi hawajui. Wanajua tu kwamba kwa mfano Kenya kakopa bilioni 10. Je, zile ambazo zalipo kila siku ni ngapi? Zile ambazo za kusanywa ni ngapi? Kwa hiyo takwimu kama hizo kidogo zinakanganya wananchi, na ndio sababu nafurahi kwamba tunakuwa na mijadala kama hii, inawezesha wananchi kufahamu zaidi yaliyo.
Naam, asante sana Prof. Kwa kweli Bwana Ramogi, lazima kuna mmoja ataathirika katika ahadi hizi ambazo zinatolewa. Hilo ni jambo ambalo hatuwezi kuliepuka. Kwa mfano, ukichukulia Kenya Kwanza ikisema kwamba inataka kumwangalia mtu aliyeko chini, je, yule ambaye wa mapato ya kadri, yule ambaye ni tajiri, nafasi yake ni ipi pale? Tuchukulie mfano wakati serikali ikichukulia hili jambo la NHIF kwa uzito. Kwa sasa hivi yule mwenye mapato ya juu kidogo ama ya kadri analazimika kutoa hela zaidi ili kumfidia yule ambaye ni mlala hoi aweze kupata matibabu na kadhalika. Ikiwa sasa hivi lengo ni kuhakikisha kwamba mtu wa bodaboda, mama mboga, mtu anayefanya kazi za mapato ya chini, jua kali, ni lazima afaidike. Kuna mtu hapa katikati lazima ambaye ataathirika, kweli ama si kweli?
Kwanza nianzie hapo NHIF kwa sababu niijuavyo kwa sasa, yule ambaye anapata pesa zaidi na yule ambaye anapata kidogo wote wanatoa sawa.
Sawa.
Na hii ndio nafikiri serikali inataka kubadilisha.
Naam.
Yule ambaye anapata pesa zaidi yake iwe nyingi na yule ambaye anapata pesa kidogo yake iwe kidogo.
Nyingi zaidi.
Kwa sababu ni athari ya moja kwa moja, lakini ni muhimu because this is the market practice.
Na hiyo ni hatari ya moja kwa moja.
Ukienda huko nje sasa, ukiacha NHIF ukienda kwa private insurers, that is the practice, kwa sababu wewe ambaye pengine unapata pesa zaidi utataka matibabu kwa hospitali kubwa, pesa zaidi.
Kwa hivyo ikatokea kwamba serikali mpya ikaingia na ikasema kwa wale ambao wameajiriwa wanahitajika kiwango chao pengine wanapata 100,000 kuendelea juu, tutawatoza zaidi ushuru ambao ni mkato kutoka kwa mapato yenu kufidia ahadi zetu. Je, hilo ni jambo litakubalika kwa urahisi na linawezekana ama la? Maana lazima jambo moja lifanyike ili ahadi ziweze kutimizwa.
Utozaji wa ushuru nafikiri kuangazia kwamba je, tutaongezewa ushuru, hiyo ni kitu ambayo siwezi kucomment positively niseme kwamba itawezekana, kwa sababu ukumbuke ya kwamba deni ni ushuru indirect.
Moja kwa moja.
Serikali ikikopa ni kwamba imekutoza ushuru indirectly bila kuongeza ushuru. Kwa hivyo sasa tena uje baada ya kunipa ushuru indirect ambao ni kubwa zaidi, alafu tena uje uniongeze ushuru direct, sasa ile ambayo ndio hiyo hiyo katika payslip yako inaweza kuwa kizungumkuti. Kwa hivyo mimi naona kwamba serikali inayokuja itakuwa na makini. Nataka kucomment kidogo kabla pengine ufunge.
Kwa kifupi tu tumalize.
Kuna vitu vile kwanza, hawa wote wawili kama Azimio na hawa wengine Kenya Kwanza, hakuna ambaye ametoa manifesto, na kwa sababu nzuri ambaye ameeleza kwamba hautaki kutoa siri zako mapema.
Kenya Kwanza. Mshindani wako mwenzako ajue.
Na cha pili ni ukumbuke ya kwamba tumetilia maanani maneno ya infrastructure kwa miaka 20. Kwa sasa hakuna serikali inaweza kutilia maanani infrastructure tena. Lazima watilie maanani human development end of things kama ukulima na vitu kama ile.
Asante sana Bwana Odhiambo Ramogi, Profesa Hezron Mogambi, Bwana Tony Mwite, watazamaji na pia wengine wengi tu waliochangia katika mada yetu ya leo. Tungependa kuendelea sana, ni mjadala mzuri bila shaka, maanake unatuhusu sisi wote, lakini bila shaka nafikiri kadri muda unavyokwenda tutakuwa na nafasi nzuri, hasa tukitegea wakitangaza manifesto baada ya kumaliza haya mazoezi ya nomination na kadhalika. Tutawaita tena kama wageni na hakikisha kwamba tuweze kuchambua masuala haya ya kiuchumi, maanake ndio muhimu kwa maisha ya Mkenya. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama. Tutafanya kazi hii tena juma lijalo, lakini nasema shukran kwa kutazama. Taarifa zetu katika taarifa kuu Sema na Citizen ni baadaye hivi punde.